Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. سورة البقرة آية 255. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kurejesha shukurani tena kwa Allah kwa kutuwezesha kukutana katika kikao miongoni mwa vikao vya kheri, bali vikao kama hivi tulivyotakiwa tukae, ndio ikaja kwamba la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna kheri katika vikao vya watu walivyokaa wakawa wananong'ona nong'ona ama wanazungumza, illa man amara bisadaqa, isipokuwa kikao ambacho watu wamekaa wanaamrishana jambo zima la kutoa sadaqa, au maarufin, au wanaamrishana mema, au islahin baina nnas, au katika masala ya kuleta sulhu baina ya watu. Insha Allahu Taala, Kama kawaida tutarudi aya 253 alafu tuunganishe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tilka rusul, hiyo ni mijumbe, faddalna ba'dahum ala ba'd, tumeifadhilisha baadhi yao miongoni mwao, tukaipa ubora, tukaifadhilisha kuliko mengineyo. Minhum, miongoni mwao kati ya hiyo mitume, man kallama Allah, man mufradu lil'am, wamo wale ambao Allah kawazungumzisha ka Nabii Allahi Musa alayhi salam. Kama Nabii Musa ndio anaitwa Kalimullah, amezungumza na Allah, alkalamu bilkalam bighairi alwasita, kinyume na katikati kuweko mfikishaji baina ya maneno ya Nabii Musa na maneno ya Allah, bali wamezungumza moja kwa moja kabisa. Ndio Nabii Musa aliponogewa baada ya kuwa anazungumza na Mola wake, anamwambia Rabbi, e Mola wangu, tunazungumza lakini sasa arini andhur ilai, nioneshe basi nikuone hivyo ulivyo. Qala lan tarani, Allah akamwambia hutaniona, hutaniona kwa sababu sionekani mie hapa ulimwenguni. Walakin indhur ila aljabal, kama unataka kuniona hebu angalia ule mlima Sinai, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, angalia kule, kama utatulizana mahala pake vile vile, basi huenda ukaniona. Ilipodhihiri utukufu wa Allah, ndipo pale pale jaalahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Kwa Nabii Musa ndio minhum man kallama Allah, miongoni mwa mitume wamo wale ambao Allah amewazungumzisha ka Nabii Allah Musa, wa rafaa ba'dahum darajat, na wengineo akawanyanyua daraja ya juu ka Nabii Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama Mtume Muhammad yeye akawa ndio daraja ya juu. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tukampa Isa mtoto wa Maryam ubayinifu. Wa ayyadnahu, na tukamtia nguvu biruhi alqudus, kwa Jibril aliyekuwa mtukufu. Walau shaa Allah, lau angalitaka Allah, maktatala alladhina min ba'dihim, basi wasingalipigana wale ambao waliokuja baada yao. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kuwajia ubainifu kabisa. Lakini Allah anasema walakin ikhtalafu, lakini wametofautiana. Faminhum, wapo miongoni mwao man amana, walioamini, wa minhum, na miongoni mwao man kafara, waliokufuru. Walau shaa Allah, na lau angalitaka Allah, maktatalu, wasingalipigana. Lajaala albashara ala tabi'ati almalaika la yatanazauna wala yaktatiluna, walakin Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yaf'alu ma yurid, Allah anafanya yale ambayo anayoyataka. Ya ayyuhalladhina amanu, khitabu lilmu'minin, tunazungumziwa sote tulioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, ayyuhalmu'minuna almukhlisun, enyi ambao mlioamini, anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, kutokana na vile tulivyokuruzukuni. Anfiqu fi sabilillahi min malillah, toweni katika njia ya Allah kutokana na mali ya Allah ambayo mali hiyo Allah amekupeni. Toweni zaka, toweni zaka kutokana na mali ya Allah. Ndiyo Allah anasema wa fi amwalihim, na katika mali zao haqqun maalum, kuna fungu maalum silo lao. Haqqun maalum, kuna haki maalum ambayo wale ambao waliojilimbikizia mali hiyo Kama ni wafanya biashara au kama wenye kuhifadhi fedha zao benki ama majumbani mwao, zikapitiwa na mwaka, wakumbuke katika hiyo hifadhi hiyo kuna fungu maalum silo nao. Allah anasema wenyewe lisaili wal mahrum, wale ambao wenye kuomba na wenye kujizuilia wasiomba, ndio wenyewe mali hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, kutokana na vile ambavyo tumekuruzukuni, min qabli an yatiya yaumun, kabla haijawajia siku, la bay'un, siku ambayo hamtaweza kujikomboa nafsi zenu kwa mali ambayo mtakayoitanguliza, fihi, ndani yake, wala khullatin, wala hamtampata rafiki ambaye atakaye kukingeni kutokana na adhabu, wala shafaa, wala hamtampata mwombezi. Kwa hiyo toweni kabla haikufika siku hiyo. Walkafiruna humu dhalimun, na makafir wao ndio madhalim kabisa. Makafir ni madhalim. La ahad adhlama mimman wafa Allahu yawmaidhin kafiran walkafiru billahi huwa dhalim. Hii ndio darsa yetu ya leo. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allah ni jina la Mwenyezi Mungu miongoni mwa majina yake 99 likiwemo Allah. Walillahi al-asmaul husna, ndani yake yeye Allah majina yaliyokuwa mazuri. Walillahi al-asmaul husna, ni yake yeye Allah majina mazuri. Fad'uhu biha, basi muombeni Allah kwa kupitia majina hayo, likiwemo jina la Allah. Ndiyo Allah akasema qul ud'u Allah, anamwambia Mtume qul ud'u Allah, sema Muhammad, waambie ombeni kwa kutumia jina la Allah, awidu Rahman, au kwa kutumia jina la Rahman. Naweza ukasema ya Allah, ya Rahman, ayyamma tad'u, lolote kati ya majina hayo mtakayomuombea Allah, falahul asmaul husna, basi Allah yeye ana majina yaliyokuwa mazuri kabisa. Allahu la ilaha illa hu, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakuna mola isipokuwa yeye Allah, ni mmoja, hana mshirika wa aina yoyote. Alhayyul Qayyum, Alhayyul Qayyum ndio yeye Allah mwenye uhai wa maisha, tena ndiye msimamia kila jambo. Allahu la ilaha illahu, ndiyo yeye Allah ambaye hakuna mola mwingine yoyote isipokuwa Allah. Na ndio maana tunapotamka kalimatu tauhid tunasema kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, hakuna mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu kwa kutamka jina hili tu tayari ameshaingia katika Uislamu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mara moja kati ya masahaba alikuwa akipambana na kafir, akipigana naye, yule kafir akazidiwa, akaona kwamba muda wowote anaweza akauliwa, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Yule sahaba akamwona huyu bwana hajatamka kweli shahada, anakusudia ajitetee tu, akamkata kichwa chake akamuua. Kesi ikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa fulani amemuua mtu ambaye mtu wenyewe kaitamka shahada. Alipokuja kuulizwa, limaza qataltahu, kwa nini umemuua mtu ambaye katamka shahada? Asema ya Rasulullah, hakutamka kiukweli, alikuwa yule anajitetea tu ili ajikinge mimi nisimuue. Mtume.
Mtume akamuuliza, hivyo uliupasua moyo wake? Ashaqaqta qalbahu, uliupasua moyo wake ukaangalia kwamba je, hakuitamka kweli ile kalimatu shahada? Wa Allahu, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illahu, hakuna mola isipokuwa yeye. Alhayyu, ni mwenye uhai wa maisha. Alqayyum, tena ni msimamia kila jambo, ni mwenye kusimamia kila jambo Allah. Sifa yake Allah, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, haumchukui Allah usingizi wala kulala. Asinatu ni muqaddimatu naum, ndio inaitwa asina, ni ule utangulizi wa usingizi pale kianza kusinzia sinzia. Kuna asinatu, kuna annuas na kuna naum. Annuas ni kule mtu kulala mpaka amekaa anasinzia mpaka anayumba yumba, lakini asinatu ni ule utangulizi wa kutaka kulala, ndio nasinzia, lakini annaum ndiyo kulala kabisa. Asa Allah subhanahu wa ta'ala, la ta'khudhuhu sinatu wala naum, haumchukui usingizi, yani kule kusinzia ama kule kufumba fumba macho akasinzia haimchukui, wala naum, wala Allah halali, wala halali kabisa. Lahu, ni milki yake yeye Allah, ma vile ambavyo fi samawati wa ma fil ardhi, vilivyokuwemo katika mbingu na ardhi, ni milki yake Allah. Ma fi samawati wa ma fil ardhi, vyote vilivyokuwemo katika mbingu na ardhi. Wama inaingia liluqalai wa ghairi luqala, ma inaingia liluqalai wa ghairi luqala, vyenye akili na visivyo akili, wanadamu, wanyama, mimea na vinginevyo vyote. Ma fi samawati, vilivyokuwemo katika mbingu, wa ma fil ardhi, na vilivyokuwemo katika fil ardhi, ay jamii ma fi samawati wal ardhi, vyote vilivyokuwemo katika mbingu na ardhi, milkuhu, ni milki yake Allah, na ni waja wake wote waliokuwemo katika mbingu na ardhi. Man dhalladhi, ni nani ambaye yashfau indahu, atakayeweza kuombea mbele yake Allah, illa biidhni, isipokuwa kwa ruhusa yake. Ay la ahadun yastati', hakuna yoyote anayeweza an yashfaa li ahadin, kumwombea yoyote, illa idha adhana lahu Allahu ta'ala, isipokuwa atakapotoa ruhusa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Kathir anasema kwamba wa hadha bayanu, na huu ni ubainifu liadhmatihi, juu ya ukubwa wake Allah, wa jalaluhu wa jalalihi, na utukufu wake, wa kibriyaihi, bihaithu la yatajasar ahadun ala shafaa illa biidhni almaula. Man dha alladhi, ni nani ambaye yashfau, atakayeombea, indahu, mbele yake, illa biidhni, isipokuwa kwa ruhusa yake. Ay la ahadun, hakuna yoyote ambaye anaweza kuombea mbele yake Allah isipokuwa kwa ruhusa yake. Ya'lamu ma baina aydihim, Allah anajua yaliyo mbele yao, Allah anajua. Wama khalfahum, na yaliyo nyuma yao. Ya'lamu ma huwa hadhiru, anayajua Allah yale ambayo yaliyokuwepo yenye kushuhudiwa kwa wao fi dunia, anafahamu. Wama khalfahum, na yale ya nyuma yao, ai amamahum, yaliyo mbele yao, wa huwa al-akhirah, yaliyo mbele yao akhira yote Allah basi anayajua kabisa, anayajua Allah yaliyo mbele yao na ya nyuma yao. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha.
Na wala hawalijui lolote viumbe kutokana na ilmu yake Allah isipokuwa kwa yale ambayo Allah yeye anayataka. Hawayajui viumbe isipokuwa kwa yale ambayo yeye Allah anayataka katika ilmu yake. Wasa kursiyuhu samawati wal ard, imeenea enzi yake Allah mbinguni na ardhini, katika mbingu na ardhi imeenea. Wala yauduhu hifdhuhuma, wala yauduhu hifdhuhuma, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakumshindi kuvilinda, yani mbingu na ardhi haimshindi Allah. Wa huwa al-aliyyul azim, na yeye Allah ndiye aliye juu na ndiye aliye mtukufu kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Ayatul Kursiyu, inaitwa Ayatul Kursiyu, na Ayatul Kursiyu hii ina fadhila kubwa kama ilivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema katika maneno aliyosema Abu Umama al-Bahili radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man qaraa ayatul kursiyu, yule ambaye mwenye kuisoma Ayatul Kursiyu ambayo ndiyo hii Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, dubura kulli salati maktuba, kila pale anapomaliza swala ya faradhi, mwenye kusoma Ayatul Kursiyu dubura kulli salati maktuba, kila pale ambapo anapomaliza swala ya faradhi, Mtume anasema lam yamnauhu, hakuna mtu huyo kinachomzuilia min dukhulil jannati, kuingia peponi, illa almaut, isipokuwa ni mauti tu. Awe ni mwenye kudumu na kufanya hivyo. Man qaraa ayatu kursiyu, mwenye kusoma Ayatu Kursiyu dubura kulli salati maktuba, kila pale ambapo anapomaliza swala ya faradhi, lam yamnauhu, hakuna kinachomzuilia min dukhuli aljanna, kwamba asiingie peponi mtu huyo, illa almaut, isipokuwa ni mauti, kwa sababu huwezi kuingia peponi, lazima upite katika hali ya umauti. Kuna marhala utoke katika marhala hii unayoishi ufe, alafu ndipo ukae barzakhu, upite marhala hizo ndiyo uje uingie katika pepo. Kwa hiyo hakuna cha kumzuilia. Sasa imekuja hii Ayatul Kursi kwamba ina fadhila nyingi kabisa, na ndiyo maana katika hadithi iliyotolewa na Ubay bin Ka'b radhiallahu anhu qala, amesema qala sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ya Abal Mundhiri, Mtume akimwelezea ama akizungumza na Abal Mundhir, ya Abal Mundhir, atadri ayu ayatin min kitabillahi ma ka'adham, ewe Aba Mundhir, unaifahamu aya kwenye kitabu cha Allah kwako wewe ambayo ni tukufu aya hiyo? Qala qultu Allahu wa rasuluhu alam. Aba Mundhir akamjibu kwamba Allah na mtume wake ndio wanajua. Qala, akasema ya Abal Mundhir, atadri ayu ayatin min kitabillahi ma ka'adham, akamuuliza tena mara ya pili. Qala, akasema qultu Allah la qultu, nikasema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Qala, akasema fadaraba fi sadri wa qala, akapiga kwenye kifua changu na akasema wallahi liyahnika alilmu Abal Mundhir, kamwambia wallahi liyahnika alilmu Abal Mundhir. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, walladhi nafsi biyadihi inna laha lisanan wa shafataini tuqaddisu almalik inda saqi alarshi. Wa qala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume kutokana na fadhila Ismullahi al-azam fi suwarin min al-Qur'ani thalatha, jina la Allah tukufu katika sura kwenye Qur'ani imekuja katika maeneo matatu. Fil Baqara, kwanza katika suratul Baqara, wa Al-Imran na suratu Al-Imran, wa Taha. Akhrajahu Ibn Majah. Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman akasema, faltamisu fil Baqara, nikapekua nikatafuta katika suratul Baqara, fa idha tahamaki huwa fi ayatil kursiyu, nikalikuta kwamba jina hilo liko katika ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wa fi Ali Imran fatihatiha Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mwanzo kule wa sura. Wa fi Taha, na katika suratu Taha pale aliposema wa'anatil wujuh lilhayyil qayyum. Kwa hiyo imekuja kwamba fadhila mbalimbali hii ayatul kursi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la ikraha fi din, hakuna kufosiana, hakuna kulazimishana. La ikraha fi din, hakuna kutoza nguvu kwa yoyote yule kwamba kumtaka aingie katika Uislamu. Kama wewe ni Muislamu, wanao wao ni makafiri na wako katika umri ambapo tayari washajielewa, basi hakuna kuwalazimisha. Na sababu ya kuteremka aya hii iliteremka moja ya sababu nuzul katika bwana mmoja wa Kianswari antokana ukoo wa Bani Salim bin Aufi, yuqalu lahu, akiitwa bwana huyo yuqalu lahu Alhasni, kana lahu ibnata, alikuwa mtu huyo, kana lahu ibnan, alikuwa na watoto wawili Nasraniyan, watoto hao wako katika dini ya Kiunaswara, kwa sababu imekuja hadithi ya Mtume, kullu maulud, kila mwenye kuzaliwa, yuladu ala alfitra, anazaliwa katika Uislamu. Yoyote yule mwenye kuzaliwa anazaliwa akiwa katika Uislamu, hata kama wazee wake wao ni makafiri. Na ndiyo maana Nabii Nuhu alayhi salam pale ambapo alipokwisha kushindwa katika kazi yake ya dawa, akamwambia Mola wake, Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, mimi nimewaita hawa jamaa zangu usiku na mchana na walingania tu, falam yaziduhum duai illa firara, haijawazidishia kitu ule wito wangu, ile dawa yangu, isipokuwa ni kukimbia tu. Wa inni kullama da'awtuhum, kila pale ambapo ninapowaita, litaghfira lahum, ili uwasamehe, ja'alu aswabiahum, wanatia vidole vyao, fi adhanihim, kwenye masikio yao, ay anamil aswabiahum, ncha za vidole vyao, kidole hakiingii chote. Wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Nabii Nuhu akazungumza mwisho akaambia, Rabbi inni maghalubu, nimeshindwa mie tena juu ya watu hawa. Kwa muda wa miaka 950 Nabii Nuhu anafanya kazi ya dawa, sio umri wake alioishi wote, miaka 950 anafanya kazi ya dawa, mpaka akaja akaomba dua kwa kusema, Rabbi la tadhar ala al-ardi, ewe Mola usiache katika ardhi, minal kafirina, kutokana na makafiri yoyote yule, dayara, anatembea angamiza, usiache. Innaka intadharhum, ukiwawacha hawa, yudhillu ibadaka, watapoteza waja wako wema, wala yalidu, wala hawatozaa, Illa fajiran kafara, isipokuwa waovu tena ni makafiri. Je, mtoto akizaliwa anakuwa kafiri, anakuwa muovu? Hiyo wanasema ni majazul mursal ambayo imekuja alaka yake itibaru ma yakunu, wanazingatiwa watakavyokuwa baadaye, kwa sababu Mtume anasema kullu mauludu yuladu ala alfitra, kila mwenye kuzaliwa anazaliwa katika Uislamu. Sasa kwa wazee wao, fa abawahu yuhawadani, ndio wanaofanya wakawa Mayahudi au wakawa Manaswara au wakawa Majusi, lakini wakizaliwa wanazaliwa katika Uislamu. Kwa huyu bwana alikuwa na watoto wawili ambao watoto ni Manaswara, wakana huwa rajulun muslim, na yeye alikuwa ni Muislamu. Faqala linnabii sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hivyo ni watoze nguvu hawa wanangu, ni watoze nguvu kwa sababu wamekataa hawa, isipokuwa kuendelea kuwa katika unaswara. Je, ni watoze nguvu waingie katika Uislamu? Ndio ikateremka la ikraha fi din, hakuna kulazimishana, hakuna kumtonza nguvu mtu ukamlazimisha lazima aingie katika dini ya Uislamu. Juu yako nifikisha dawa, mawaidha, mnasihi basi, lakini sio tena mumfunge kamba, mumfunge ndani, mumkamate, mumburure, lazima. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana, hakuna kulazimishana juu ya yoyote ule kumlazimisha ala dukhuli fi dini lislam, kuingia katika dini ya Uislamu, kwa sababu haki ndio Allah anasema qad tabayyana rushda min al-ghayy, qad tabayyana rushda min al-ghayy, haki imebainika kutokana na upotovu. Haki inajulikana, upotovu unajulikana. Na Mtume anasema alhalalu bayyin walharamu bayyin, halali inajulikana na haramu inajulikana, inajulikana halali na haramu vile vile inajulikana. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, uongofu umejibainisha juu ya upotovu. Kwa hiyo kila kimoja kinajulikana. Faman yakfur bitaghut, yule ambaye mwenye kumkataa sheitan, mwenye kukataa kuabudia asiyokuwa Allah, yani mwenye kumkataa sheitan, wa yu'min billah, na akamwamini Allah, lakini imani ya kweli kweli. Kumwamini Allah kwa imani ya kweli kweli ni kule kutenda yaliyokuwa mema. Ndiyo maana innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini utakuta kwamba nao wakatenda wema. Bila ya kutenda wema hakuna imani ya kweli. Imani ya kweli iambatane na matendo yaliyokuwa mema. Kwa yule ambaye mwenye kumkataa shaitani, ay man kafara bima yaabudu min ghairi llahi kashaitani, yule ambaye mwenye kumkataa kumkanusha anayeabudia kinyume na Allah kama shaitani, wal authani, na masanamu, wa yu'minu billah, na akamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, basi mtu huyo ameshikamana na dini kwa nguvu, kwa sababu ya nguvu zote kabisa, ameshikamana na dini kiukweli. Basi mtu huyo kwa sababu iliyokuwa na nguvu, la mfisama laha, la mfisama laha, haikatiki kabisa. Wallahu samiun alim, na Allah ni msikivu mno tena ni mjuzi, ni mjuzi Allah. Samiun liaqwali, ni msikivu wa kauli mbalimbali za waja wake.
Alimun, Allah ni mjuzi biafalihim, kwa vile vitendo wanavyovifanya waja wake, basi Allah anaviona hata kama hawaonekani na wanadamu wenzi wao, Allah anakuona. Ndio Mtume akatwambia ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote ulipo pale, hata japo uko peke yako, muogope Allah. Ikiwa hakuoni yoyote, kwamba tambua, fa inna Allaha yaraka, Allah anakuona. Ittaqillah, muogope Allah katika nyanja tofauti. Ukiwa wewe ni bosi kazini, basi ittaqillaha, muogope Allah, usije ukadokoa kilichokuwa sio haki yako, usije ukawadhulumu watu haki zilizokuwa sio zako, usije ukamwasi Mola wako kwa kile cheo chako na nafasi yako. La, ittaqillaha, muogope Allah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ni msikivu na vile vile ni mjuzi. Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni mlinzi wa wale ambao walioamini, ni mwenye kuwanusuru na ni mwenye kuwahifadhi na ni mwenye kuwatawalia mambo yao. Yukhrijuhum min adh-dhulumat, Allah huwatoa kwenye viza. Hii ni istiara, istiara tasrihia, maanake imeshabihishwa adh-dhuluma bilkufri, ndio maana yake. Yukhrijuhum min adh-dhulumati kalkufri ila an-nur, au yukhrijuhum min al-kufri kadhulumati ila an-nur. Allah anawatoa kwenye ukafiri anawapeleka katika nuru. Kwa hiyo adh-dhulumati bi maana al-kufri hapo, Yukhrijuhum, anawatoa min adh-dhulumati, kwenye ukafiri, ila nuri, kuwapeleka kwenye Uislamu. Dhulumati al-kufri wa nur al-islam, ni istiara hiyo. Yukhrijuhum min al-kufri kadhulumati ila al-islami kan-nur, anawapeleka kwenye Uislamu kama vile nuru. Na tumesema pia ikitumika wakati mwingine kipofu, kiziwi, haimaanishi kwamba upofu wa macho au uziwi wa masikio. Yawezekana ikawa ni kiziwi wa masikio, lakini usiingie katika viziwi. Allah aliposema waman kana fi hadhihi al-a'ma, yoyote yule atakayekuwa hapa duniani kipofu, fahuwa fil akhirati a'ma, basi na akhira atakuwa hivyo hivyo kipofu mtu huyo. Ikiwa hapa mtu ana upofu duniani, na akhira vile vile atakuwa kipofu mtu huyo. Aya hii ikaja ikampata Abdullah bin Ummi Maktum, alikuwa ni mwazini miongoni mwa waazini wa mtume wawili, Bilali na yeye huyu, haswa kwa wakati wa alfajiri. Adhana moja naazini Bilali, adhana nyingine naazini huyo Abdullah bin Ummi Maktum. Huyo alikuwa kipofu haoni, na alimuomba mtume licha upofu wake aingie katika jihadi, kwa kujua thamani ya jihadi na kutaka kuipigania dini ya Allah. Sasa huyo alikuwa ni kipofu. Alipokuja kuisikia hii aya, waman kana fi hadhihi a'ma, yule ambaye atakayekuwa kipofu hapa duniani, fahuwa fil akhirati a'ma, vile vile mtu huyo na akhira atakuwa hivyo hivyo kipofu. Fabaka, akalia na akahuzunika alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, imeteremka aya kwa kweli leo imenihuzunisha sana. Ziko wapi raha za peponi? Raha za peponi na upofu zinakuwaje ya Rasulullah? Imeteremka aya inasema, yoyote yule atakayekuwa kipofu hapa duniani na kesho akhira kipofu, wa ana ama, na mimi ni kipofu, unajua ya Rasulullah. Akateremka Jibril akamwambia, la ta'mal absar, makusudio ya upofu huo sio upofu wa kupofuka macho hayaoni, walakin ta'mal qulub, ni upofu wa kupofuka nyoyo.
Allati fi sudur, ambazo zilizokuwemo katika vifua. Asa kipofu huyu ni yule ambaye haioni haki, ndo anakusudiwa, haioni haki akaifuata. Kiziwi ni yule ambaye haisikii haki akaifuata. Kwa hiyo Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyul ladhina amanu, ndiye msimamizi Allah wa wale ambao walioamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati, anawatoa Allah kwenye giza la ukafir. Ndio maana yake yukhrijuhum minadh-dhulumat, anawatoa Allah kwenye giza la ukafir, ila nur, kuwapeleka katika nuru, ai kuwapeleka katika Uislamu, nurul iman. Walladhina kafaru, na wale makafiri na wale waliokufuru, auliyauhum taghut, auliyauhum taghut, walinzi wao wao ni mashaitani. Yukhrijunahum minan nuri, wanawatoa kwenye nuru ya uongofu, wanawatoa kwenye nuru ya Uislamu, ila dhulumati, kuwapeleka katika giza la ukafir. Walladhina kafaru, utakuta kwamba hata wengine Waislamu wakiona mambo ya kiulimwengu yale ya kumwasi Allah wanaingia. Hasa hao ndio wali wao, huyo ndio mpenzi wao shaitani, kwa sababu shaitani ana kundi lake, hizbu shaitani, ana kundi lake shaitani, ndio ambalo anakuwa nalo pamoja katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika hao ashabu nar, ni watu wa motoni. Hum wao, fiha, ndani yake kwenye huo moto, au humo katika moto, khalidun, wataingia katika moto na watakaa milele, hawatoki. Makithuna fi nari jahannama, ni wenye kukaa katika moto wa jahannam. La yakhrujuna minha abadan, hawatatoka milele katika moto. Na kwa uzito wa adhabu ya kwenye moto hakuna hata mmoja mwenye kuweza kuhimili adhabu katika moto. Allah tunusuru na adhabu ya moto. Wenye kuingia katika moto wana adhabu iliyokuwa kubwa mno, isipokuwa chakula watapata, chakula watapata, kinywaji watapata, epo wapate wale wanywe watapata. Lakini je, chakula gani? Na je, kinywaji gani? Allah anasema wasuqu, na watanyweshwa watu wa peponi maan hamima, maji ya moto, umoto wake haujawahi kutokea. Haya maji ya ulimwenguni yachochewe moto wake kwa miaka na miaka, alafu yale maji yapashwe moto, alafu mtu anyweshwe nayo, basi hata kile kijitheluthi hakifiki kwa maji watakaonyeshwa watu wa peponi. Wasuku maan hamima faqatta amaahum, yale maji wakiyanywa kwanza yashul wujuh, wakitaka kukaribia tu kwenye uso wao ina ngozi yote inababuka. Wakiyanywa yale maji ina faqatta amaahum, inakata kata machango yao. Wana kinywaji cha usaha, usaha ndio kinywaji chao. Lakini wana chakula cha zakum, inna shajarata zaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghali alhamim, ndio chakula chao cha adhabu kabisa, na wala hawatapewa muda wa kupumzika. Kwa hiyo Allah anasema ulaika hao ashabu nar, ndiyo watu wa motoni, hum wao watu hao, fiha, ndani ya huo moto, khalidun, watakaa milele katika moto, ni wenye kuadhibiwa. Na tukisema milele haitokezei kwamba wakaambiwa sasa hivi pumzikeni kidogo. Katika maisha ya kidunia, anayewekwa jela anapata muda wa kulala, ijapokuwa kwamba kulala kwenyewe ndio hivyo hivyo, mbu labda halali kama anakulala nyumbani, lakini analala.
Ikifika asubuhi chai anapewa, anakunywa, atakwenda kufanyishwa kazi, baadaye atapumzika. Lakini maisha ya kwenye moto atakaingia hana hata kile kijisekunde cha kupumzika. Tunaposema kwamba milele kuingia katika moto na kuadhibiwa milele, maana yake ndiyo inaendelea. Na ndiyo Mtume akasema, lau qila li ahli nari, lau kama patasemwa kuambiwa watu wa motoni, innakum, hakika nyinyi, makithuna fi nnari, mutakaa kwenye moto, adadu khiswati dunia, kwa idadi ya changarawe za duniani. Basi anasema Mtume la farihu, kwanza alifurahi kwa sababu anajua tu wataadhibiwa kadri itakavyokuwa, ipo siku idadi itamalizika, watatolewa. Walau qila li ahli aljanna, na lau kama patasemwa kuambiwa watu wa peponi, innakum makithuna fil janna, kwamba nyinyi mtakaa peponi hapa, lakini kukaa kwenu adadu khiswati dunia, kwa idadi ya changarawe za dunia, la hazinu, wangalihuzunika. Mtume akasema kwa kumalizia, walakin ju'ila an-naru abadan wal jannatu abadan, imejaliwa ama imefanywa motoni ni milele na katika pepo ni milele. Allah atujalie tuwe min ahli aljanna. Allah tujalie. Mola isipokuwa yeye. Katika mlango wa babu alwaqf walibtidai, katika masala ya qiraat kuna kitu kinaitwa alwaqfun qabihun. Waqfun qabih ni kisimamo kisichofaa katika Qur'ani. Kuna waqfun hasan. Waqfun qabih ni kisimamo ambacho hakifai katika Qur'an, ayo maeneo hutakiwi usimame. Na ndiyo maana alipotwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani. Maana yake ile Qur'ani tuisome, tuijue kiundani kabisa. Tuisome Qur'ani matini, tuisome Qur'ani kanuni, tuisome Qur'ani na kuifahamu yale makusudio yake. Sasa katika mlango wa waqfu wal ibtidai kuna kitu kinaitwa kwamba waqfun qabihun. Waqfun qabih maana yake kusimama kulikokuwa kubaya ambako hakufai. Utasimama vipi? Ndio maana kwamba uijue hii Qur'ani maana yake. Anaweza msomaji akasoma akasema Allahu la ilaha, Allahu la ilaha, ndiyo yeye Allah, hakuna mola. Ndiyo maana yake hiyo. Hiyo ni waqfun qabih, kisimamo kilichokuwa kibaya. Ndio sawasawa na kusema kule katika Suratul Maun, fawailul lilmusallin, kama ni imamu Allahu akbar, ni waqfun qabihin, kwa sababu mwenye kujua lugha ya Kiarabu anafahamu kwamba fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Haikuwa waqfun hasani, ni waqfun qabih. Iliwe waqfun hasan umalize sasa, alladhina hum an salatihim sahun, kumbe au wenye kusali waliokusudiwa wale ambao wanapuuza swala zao, kumbe sio wote. Ukisema fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali, maanake wote hapa. Ilipokuja alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun, hasa ndio ikawabainisha kumbe hawa waliokusudiwa si wote, ni maalum. Kwa hiyo utakaposoma Allahu la ilaha, ni Allah, hakuna mola, hii ni waqfun kabih, haifai. Ndio sawasawa ukirejea katika suratu Yusuf, kaka zake walipokwenda kwa baba yao wakamuomba Nabii Yusuf waondoke naye. Mwanzo kawakatalia, lakini mwisho kawakubalia. Waliporejea wakamwambia nini baba yao? Ya abana Wanadai kujiliza kabisa. E baba yetu, inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akala. Ukija ukasimama hapo ni wakfun kabir, kwamba sisi tumeenda tunafanya mambo yetu tukamwacha ndugu yetu Yusuf kwenye mizigo yetu, fa akala, maana yake akamla. Nani kaliwa? Kala Yusufu, kaliwa Yusufu. Lakini useme fa akalahu dhi'ib, mbwa mwitu akamla Yusuf. Hii ni wakfun hasan, lakini ukisema fa akala ni wakfun kabir. Kwa hiyo sasa hata utakaposema ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha, nashuhudia kwamba hakuna mola, bado huwezi ukasimama hapo ashhadu an la ilaha illa Allah. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Allahu ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesema ni jina ile lake yeye Allah, yako mingi. Mwenyewe katuambia walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, muombeni Allah kupitia majina hayo, msimuombe Allah kupitia mizimu, kupitia masanamu. Muombeni yeye Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jina lake. Na ndio maana hata katika viapo Allah yeye anaapa kwa viumbe wake, lakini sisi hatutakiwi tuwape kwa viumbe. Allah husema washamsi wa duhaha wal-laili idha yaghsha, lakini sisi hatutakiwi tuombe kwa viumbe, tunatakiwa tuwape kwa majina ya Allah. Wallahi billahi, tuombe kwa majina ya Allah. Allahu la ilaha illahu, ndiye yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakuna mwinginewe isipokuwa yeye Allah. Alhayyul Qayyum, ni mwenye uhai wa milele. Allah hafi, hakuzaa wala hakuzaliwa. Tofauti na itikadi yao makafiri wanasema kwamba wakalatil yahudu Uzair ibn Allah, Mayahudi wanasema Uzairi ni mtoto wa Allah. Tutamkuta mbele Uzairi habari yake hapo. Wakalatil nasara, na wakasema manaswara kwamba Isa ni mtoto wa Allah. Wengine wakatofautiana wakasema kwamba Allah kajifanyia utatu. Wanasema kwamba ndio maana nakwambia kwamba kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ina maana ile tusiige ige tu Waislamu tunaiga kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Tusiige. Ile ni itikadi chafu ya makafiri waliokuwa nayo juu ya Allah. Wana maana yao, na maana yao kwamba wao wenyewe husomeshana wakasema katika ulimwengu huu, maanake huu ulimwengu tunaoishi, kabla yetu sisi wanadamu walikuwepo wanaokaa ni majini, ndio wenyewe walikuwa wakikaa hapa, wakatimuliwa majini, ndio tukaletwa wanadamu. Sasa wanasema kwamba kulifanywa madhambi mingi katika ulimwengu, madhambi makubwa sio ya kitoto, na madhambi hayo kwa ukubwa wake sasa ndipo mwenyewe Mungu akaona ateremke hapa ulimwenguni aje ayasamehe kwa huku, kwa ukubwa wa madhambi hayo. Lakini atakujaje hali ya kuwa hafanani na yoyote? Itikadi yao wanasema ndiyo hapo sasa akamchagua mwanamke mtakatifu Mama Maria, wenyewe ndio wanamuita Bikira Maria. Kamchagua mwanamke mtakatifu Mama Maria, ndio sasa akateremka kutoka mbinguni, ndio akaingia katika tumbo lake. Maana yake kazaliwa kwa mfumo ule kwamba akaingia kwenye tumbo lake, alikuwa baba, alikuwa bwana, akaingia tumboni mwake ikawa mwana. Sasa akazaliwa. Aliporejea tena kurufaishwa Nabii Isa, wao ndio wanasema kwamba ndiyo Mungu, ndio Roho Mtakatifu karejea alipokuwepo. Ni itikadi iliyokuwa chafu juu yao, wanasomeshana hivyo, lakini tunafahamu kwamba Allah ni ahad, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wala Allah hakuwa anafanana na yoyote wala anafanana na chochote. Na wala usije ukaweka itikadi kwamba mimi nimezaliwa na baba yangu, baba yangu kazaliwa na baba yake, anakuwa babu yangu, babu yangu ana baba yake, baba yake babu yangu ana baba yake, inakwenda inakwenda. Je, sasa huyu Allah katoka toka vipi? Manake kaanza anza vipi mpaka alivyo, katokea wapi? Usije ukafika huko, wewe tosheka tu kama alivyokuwa akisema Imam Sayyidina Ali kwamba ariftu rabbi bi rabbi, nimemjua Mola wangu mimi kwa viumbe wake tu. Kwa hiyo Allah lam yushbihu shay'an, hashabihiani na chochote, na yeye ni mmoja kabisa, wala hana mfano wake. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Tena Allah ni wa milele, tena asiyemalizika, ni mwenye kusimamia mambo ya wanadamu hapa ulimwenguni, mambo yote yako katika tadbiri yake. Allah anachunga mambo ya wanadamu. La taakhudhuhu sinatun, Allah haumchukui hata ule usingizi kusinzia, kwake haimchukui. Tumesema sinatun ni muqaddimatun naum, ule mwanzo wa usingizi ndio unaitwa sinatun. Umekaa hapo ukaanza kusinzia, kubembea bembea kidogo, ndio sinatun. Lakini kuna annuasu. Nuas ni ule kukaribia usingizi tena ukaenda mpaka ukashtuka ukafika chini, hii ndio anaita nuas. Sasa hii sinatun hata udhu haitengui, kwamba anasema masahaba, tulikuwa sisi tumekaa msikitini tunasubiri swala, aliyakuwa tunasinzia mpaka inakimiwa swala, tunashtuka muda wa swala bila kutia udhu, isipokuwa tunatumia udhu wetu ule ule. Lakini anaum, kama utakuja utalala hapa, utalala chini hasa, au wengine wakasema kama utaegemea ukuta utanyosha miguu kidogo, utaondoa uhalisia wa kile kitako. Sasa pia udhu unapotea. Wamezungumza wanazuoni hivi. Kwa Allah haimchukui sinatun wala naum, usingizi kusinzia wala kulala, halali Allah, kama ilivyokuja katika hadithi, inna Allaha la yanamu, hakika Allah halali, Allah halali, wala yambaghi lahu, na wala haistahili kwake yeye Allah an yanama, kulala. Yahfidhu alqista wa yarfauhu, huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala, halali kabisa. Lahu ni milki yake Allah, ma vile ambavyo tumesema ma liluqalai wa ghairi luqalai, vinaingia vyote kabisa vilivyomo ulimwenguni. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni milki yake vile vilivyokuwemo katika mbingu na katika ardhi. Man dha alladhi, ni nani ambaye yashfau indahu, atakayeombea mbele yake Allah, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake. La ahad, hakuna hata mmoja. Ay la ahad, hakuna yoyote yule yastatiu an yashfaa li ahadi, kumwombea yoyote, illa idha adhina lahu Allahu ta'ala liman yashau wa yarda, hakuna yoyote awezaye kuombea mpaka atake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallama atawaombea watu, lakini kuombea watu vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallama itakapofika siku ya yaumul qiyama, watu wameshatoka kwenye makaburi yao, kama alivyosema Allah, wanufikha fi suri, na litapulizwa parapanda, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, watakufa wote waliokuwemo katika mbingu na ardhi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine imekuja fafazia man fi samawati wa man fil ardi, watafazaika. Hasa wanazuoni wakasema hii mipulizo iko mitatu, kumbe wengine wakasema iko miwili. Wanaosema iko mitatu wanasema kuna mpulizo wa kufa na kuna mpulizo wa kufadhaika na kuna mpulizo wa kufufuliwa. Wanaosema miwili wanasema kwamba mpulizo wa kufadhaika ndiyo huo huo wa kufa, Manake ni mmoja huo. Kwanza watu wanafadhaika, alafu wanakufa, alafu mpulizo wa pili wa kufufuliwa. Lakini Mtume akabainisha kwamba hii ni mipulizo miwili aliposema katika hadithi yake, ma baina nafkhatai, kati ya mipulizo miwili arbauna, kuna siku 40 hapa. Kwa litapulizwa parapanda, watakufa wote waliokuwemo katika mbingu na ardhi, illa man shaa Allah, isipokuwa anaowataka Allah wasife hawatakufa. Sio kwamba hawafi kabisa, wapo maalum kawavua, likipulizwa parapanda hawafi. Jibril, Mikail, Israfil, Malakul Maut na wale ambao wenye kushika malaika nane wale wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania. Kuna kauli zimekwenda hivyo, lakini wao watakufa kwa muda wao. Kwa hiyo watu watakuwa kwenye makaburi yao. Thumma nufikha fihi ukhra, baada ya kupita miaka 40 tena hapo majengo yamebomoka, kila kitu kimeshasambaratika. Allah atalipuliza lingine la mara ya pili, na mpulizaji ni Israfil. Fa idha hum qiyamun yandhurun, tahamaki watu wamesimama wanaangalia, madha yufalu bihim, watafanywa nini? Na kila mmoja anatoka kwenye kaburi lake kwa namna ya vile alivyokufa. Mtume anasema yubaathu labdu, atafufuliwa mja ala ma mati alaihi, kwa vile alivyokufa. Sasa watu hapo ndo watatoka kwenye makaburi yao, lakini sasa hapa ndo vinaanza vishindo hivyo vya kaburini mbali, kuna vya hapa wakati wa kutoka tu mpaka kufika kwenye viwanja vya mahshari kabisa. Akitoka tu kama ni mtu mwema anakuta kasimamiwa pale na kitu kizuri hakupata kukiona katika maisha yake. Anamuuliza, wewe ni nani? Anaambiwa ana amalukan hasana, mimi ndio yale matendo yako mema uliokuwa ukiyatenda, zile swala ulizokuwa ukiziswali, kule kukaa kwako darasani, kule kuwa na tabia yako njema, ndiyo mimi leo nimeamrishwa kwamba nisikuachie utembee kwa miguu, nikubebe, nipande huku ukae kwenye mgongo wangu nikubebe. Anabebwa. Lakini bali tu wakitoka tu pale wanapewa vyakula, wanapewa vinywaji kwa kuambiwa kulu, kuleni, mulikana njaa, washrabu, na kunyweni, faqad atishtum, mulikana kiu. Hawa ni watu wema. Ama watu wabaya watakutana na kitu kibaya, ndio wao sasa watakibeba hicho mpaka kufika kwenye viwanja vya mahshari. Ni sio kipindi kidogo, watu watakusanywa. Ndio man dhalladhi yashfau illa biidhni, tuliosoma ndio tunaendelea hapo, kwamba watu watakusanywa kwenye viwanja, watakaa kwa miaka ya kukaa kipindi kirefu mno. Ndipo sasa wataenda kwa Nabii Adam, katuombea Adam muda mrefu, sababu katika kisimamo hicho wapo watu ambao jasho la miminika mpaka linafunika kwenye vichwa vyao, wengine kwenye vifua vyao, kila mmoja na hali. Na hiyo sio katika ardhi hii, ardhi mahshar, yauma tubaddalu al-ard, siku ambayo itabadilishwa ardhi isiyokuwa ardhi hii tuliyokuwa nayo na mbingu isiyokuwa mbingu hii tuliyokuwa nayo. Sasa hapo atakwenda kwa mitume tofauti mpaka atambua nendeni kwa Mtume swalla salama. Wakienda kwa Mtume ataambia ana laha, mimi ndo mwenyewe hasa wa hilo. Ataenda kwa Mola wake, atasujudu, atapata fursa Mtume ataambia Rabbi, waja wamekaa kwa miaka mingi, naombea ili wahukumiwe, sio kwamba ende peponi, wahukumiwe kila mmoja kwa mahala pake anapostahili. Manake ni vipindi virefu kabisa, kutoka kwenye makaburi mpaka kwenye viwanja vya mahshari mpaka kuhukumiwa 50,000 sana, miaka 50,000. Ndo maswahaba akamuuliza Mtume, mbona miaka mingi? Wakaambiwa kwa wale waliowema ni sawa sawa kwa muda huo, kama kwamba wameswali swala ya faradhi wakamaliza kwa kile kipindi kifupi kwa wao kitakavyokuwa. Kwa hiyo Allah anasema man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ni nani ambaye atakayeombea mbele yake Allah isipokuwa kwa ruhusa yake? Ay la ahadin yastati', hakuna yoyote anayeweza kuombea isipokuwa mpaka Allah ampe idhni. Ya'lamu, anajua Allah ma yale ambayo baina aidihim, yaliyokuwemo mbele yao, wa ma khalfahum, na nyuma yao.
Aidihim, anasema kwamba min umuri dunia wa ma khalfahum, na yaliyokuwa nyuma yao, khalfahu wafasi wakasema ai amamahum, yaliyokuweko mbele yao huko akhira, Allah yote anajua. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi, wala hakuna yoyote ambaye anajua kutokana na ilmu yake Allah, illa bima sha, isipokuwa kwa kile ambacho Allah anataka yeye. Wasa kursiyuhu samawati wal ardh, imeenea enzi yake Allah katika mbingu na ardhi. Imeenea enzi yake Allah katika mbingu na ardhi. Wala yauduhu, wala hakuna uzito kwake yeye Allah, hifdhuhuma, kuihifadhi mbingu na ardhi na vilivyokuwemo ndani yake. Wa huwa, naye Allah al-aliyu ni mtukufu, al-azim tena ni mkubwa kabisa. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Lakini aya hii tusije tukaitafsiri vibaya kwamba ndugu yako akaja akakupa nasaha akakupa mawaidha ukamwambia bwana, tushaambiwa la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini bwana. Yule hakulazimisha, anakulingania, anakulingania kwa sababu wewe ni Muislamu, na ndio maana tumepewa amri hii, waltakum minkum umma yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na liwepo kundi miongoni mwenu. Ulama utafasiri wanasema hii min sio tabghidhia, kwamba liwepo kundi miongoni baadhi ya watu tu, wenginewe wanasema hii min sio tabghidhia. Na kinachoonesha kwamba min sio tabghidhia ni ile kauli ya Allah ya mwisho aliposema wa ulaika humul muflihun, na hao wenye sifa hiyo ya kuamrisha mema wakakataza mabaya, kundi hilo ndio waliofaulu. Hasa hii inaonyesha kwamba sio tabghidhia, watu wote waingie katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini, lakini haitafsiri kwamba hakuna kupeana nasaha, kuwaidhiana. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya kazi kubwa juu ya waliokuwa sio Waislamu, lakini mpaka ami yake mzee Abu Talib alimlingania kwa sana Mtume, alimlingania kwa sana ami yake, kwa sababu kamlea vizuri, kakaa naye vizuri, mpaka akawa anamwambia Mtume, wakija wale Makuraishi kwa ammi yake kumshtaka, anaambia Muhammad, wamekuja hapa leo, lakini wasikushughulishe, endelea na kazi yako bwana, eneza dawa, eneza. Mtume akawa na matumaini, ammi yangu huyu ataslimu. Akamlingania, akamlingania, ya ammi qul ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Hebu sema tamko hilo tu, wewe ukisha kusema angalau ije kuwa hoja, mimi nije nikuombee. Lakini mtume anadunda, ammi yake hasemi, mpaka ikaja aya kutoka kwa Allah, innaka la tahdi man ahbabta, we Muhammad humuongoi unayempenda wewe yaongoke. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah anamuongoa yule anayemtaka. Mzee Abu Talib miongoni mwa maneno yake anasema hivi, nini kimemzuilia kuingia katika Uislamu? Anasema walaqad ariftu, na wallahi hakika mimi ninatambua na ninaelewa vizuri kabisa, anna dina Muhammadan khairal adyan, khairul adyan, kwamba hii dini ya Muhammad hii ni dini ya kweli haswa, mimi ninajua. Laula almalama, lau kama sikuhofia lawama za hawa Makuraishi hawa, wataja kusema Abu Talib kamfuata kijana wake bwana, kafata dini yake. Lau kama sikuhofia lawama, ungalinikuta mimi nimeshaingia katika Uislamu. Lakini mzee Abu Talib akafa bila kuitamka shahada, Mtume akahuzunika. Ndio mwaka huo huo akafa na mkewe Mama Khadija, ndio ukaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzni. Haikupita kitabu kirefu sana, ndio Allah akamwita mtume wake ili akamfariji kule katika safari yake ya Isra wal Miraj. Lakini alifanyiwa vitimi vikubwa mtume kwa kuondokewa na hawa wapenzi wake wawili.
Sasa mzee Abu Talib yeye hakuslimu, lakini imekuja katika hadithi kwamba adhabu ndogo ya mtu wa motoni ni adhabu anayoadhibiwa huyu mzee Abu Talib. Nini adhabu yake? Viatu vyake ni vya moto, ubongo unachemka. Adhabu ndogo imekuja. Kwa sasa, la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Tumesema sababu nuzuli, huyu bwana alikuwa na watoto wake, yeye Muislamu, watoto wake sio Waislamu. Alipoenda Madina katika kundi na miongoni mwa kundi la biashara, akalikuta kwamba amebeba mafuta, akawalazimisha watoto wake waingie katika Uislamu, akaambia la ad'ukuma hata taslima, sikuachieni mpaka muslimu. Ndio fanasalat ikateremka la ikraha fi din, hakuna kutozana nguvu katika dini, hakuna kulazimishana katika dini. Qad tabayyana rushd min al-ghayy, hakika uongofu umebainika wazi kutokana na upotovu unajulikana na uongofu unajulikana. Umebainika uongofu juu ya upotovu, maana yake uongofu unajulikana, hakuna kutozana nguvu. Faman yakfur bitaghuti, yule ambaye mwenye kumkufuru shaitani, mwenye kumkataa shaitani, wa yu'min billahi, na akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani ya kweli yenye kuingiza ndani yake matendo mema, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, basi mtu huyo ameshikamana na dini kwa sababu ya nguvu kabisa. Biaqwa sababi, ameshika kwa sababu ya nguvu kabisa. La mfisama laha, hakuna kukatika wala zawal wala kuondoka. Wallahu samiun alim, na Allah ni msikivu mno, tena Allah ni mjuzi. Wewe ukimung'unya mdomo tu, hata kama hujapiga makelele, basi Allah ashasikia. Ndio Mtume akaambia masahaba, wakati mwingine walikuwa wakipanda kwenye milima, subhanallah subhanallah. Mtume akaambia wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Allah anajua kabisa, anajua ukisema kwa dhahiri, kwa uwazi, basi Allah anajua. Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni msimamizi, ni mwenye kuwanusuru wale walioamini, ni mlinzi wa wale ambao walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati, tumesema ni istiara tasrihia, imeshabihishwa adh-dhulma bid-din, ay yukhrijuhum bil-kufri, yukhrijuhum min al-kufri kadh-dhulumati, yukhrijuhum min adh-dhulumati ay yukhrijuhum min al-kufri kadh-dhulumati, anawatoa kwenye ukafiri kama vile giza. Ila nuri ay ila alislami kanuri, kuwapeleka katika Uislamu kama vile nuru. Kwa hiyo neno dhulumati maana yake ni ukafiri, na neno nuru maana yake ni Uislamu. Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, auliyauhum taghuti, mpenzi wao ama mlinzi wao ni shaitani, mashaitani. Yukhrijunahum, wanawatoa hao minan nuri, kwenye nuru, yani wanawatoa katika Uislamu, ila dhulumati, wanawapeleka kwenye ukafiri kabisa. Na shaitani ana vitimbi vingi. Shaitani hawezi akakuachia ufanikiwe. Alichukua ahadi kwa Allah kwa kusema la aghwiyannahum ajma'in, hawa nitawapoteza wallahi, tena lamu lilqasam, wallahi nitawapoteza wote hawa. Hakuwacha shaitani kabisa, anakuanza nje, subiri kidogo, utaenda baadaye msikitini, baadaye malizia kazi yako hiyo. Basi ngoja nisubirie. Unaenda hivyo hivyo, utakaa, ngoja utaswali, wakimaliza kuswali hao utaenda kuswali jamaa, japo peke yako utaswala, kuna tatizo. Anakusajili hivyo hivyo. Wakati mwingine wengine anawaweza sasa tena huambia huu wakati muttasi'un, ni wakati mrefu huu bwana. Wakati wa Isha unamalizika mpaka saa 10 za usiku, utaswali muda mwingine, kwa sababu kuna mudhayiqun na muttasi'un, huu ni muttasi'un. Basi ngoja nimalizie jambo langu, tutakuswali baadaye. Ndio shetani huyo, akiona umemshinda nje anakufuata mpaka huko msikitini, hata kuzaidi.
Hebu toka ikaswali msikiti mwingine, haimalizi darsa hii. Maanake ukitoka hapo kuna msikiti wa kwa Boko hapo watu washatoka, shakosa jamaa. Ndio sheitani kazi yake alivyo, kachukua ahadi ili awapoteze watu. Innama yadu hizbahu, sheitani analita kundi lake, liyakunu min ashabil sa'ir, ili liwe miongoni mwa watu wa motoni kabisa. Ndio utakuta kwamba huku watu wanaswali, ukipita barabarani vishungi tele vya mpira, eti Muislamu watu wanaswali, inasema Allahu Akbar, Allah ni mkubwa, yeye kakaa kwenye TV. Sheitani ndio anaongoza pale, ndio kundi lake lile, na mambo mengineyo mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao makafir auliyauhum taghut yukhrijunahum minan nuri, sheitani anawatoa katika Uislamu ila dhulumati, kuwapeleka katika ukafiri. Ulaika, hao wenye sifa hiyo, ashabu nar, ni watu wa motoni hao. Ulaika ashabu nar, hao ni watu wa motoni. Hum, wao, fiha, ndani ya huo moto, khalidun, watakaa milele. Na mtu wa motoni anajijua mapema. Mtu wa motoni pale wakati anatoka roho tu, kwa sababu wakati wa kutoka roho anakuja malaikatul adhabu wa malaikatul rahma, inategemea anayetolewa roho ni nani. Ikiwa ni mtu mwovu anakuja malaikatul adhab. Ndio Allah akasema wanaziati gharqan, na hapa kwa malaika wenye kuivuta roho ya kafiri kwa shida na nguvu. Lakini wewe uliyekuwa unamwangalia yule mgonjwa wako, mbona unamuona kwamba yuko kidogo tu, kafa, kaondoka, kafa mara moja. Lakini wanasema kwamba roho ya kafiri inatolewa kama vile mtu ambaye anazama baharini, kule kutapatapa vile ndo roho yake inatolewa vile kwa nguvu kabisa. Lakini roho ya mema, wanashitatu nashitwa, na hapa kwa malaika wenye kutoa roho za watu waliowema kwa upole kabisa, wanaambia dauhu hata yastarihu saa, mwachie na starehe kidogo. Inavutwa kwa upole kabisa roho ya mtu aliyekuwa mwema. Sasa kwa muovu ndio hali kama hiyo. Kwa hiyo hao, mtu ambaye alikuwa wa motoni au wa peponi, anajua pale roho yake inatoka tu, anaonyeshwa kwamba pale ndio mahala pako na pale ndio mahala pako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi, roho zetu zitolewe na malaika hali ya kuwa Allah akaturidhia, na tuwezeshe tumshinde shaitan ili tutekeleze yale ambayo Allah anayaridhia kwa ihsani na kutafuta radhi zake kabisa. Tufanye mambo kwa kutafuta radhi, ndugu zangu katika imani, tusifanye mambo kwa kutafuta ugomvi ama kushindana. Sasa hivi tutende matendo mema kwa kutafuta radhi za Allah, sio kubishana kwenye mitandao, huyu anajua huyu hajui. La faida fihi, haina faida ndani yake, haina faida kabisa. Twende mwenendo waliokwenda maswahaba na wale wema waliokuwa wametangulia, walijua nini namna ya kujikurubisha kwa Allah, basi walikuwa na ikhlasi katika mambo yao. Allah tuwafikishe. Wama alaina illa albalaghul mubin. Sadaqallahu alazim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa salli allahumma barik wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.